Kwa majina naitwa Catherine Lucas, jina maarufu ananiita Madam Cathy. Ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la kusaidia wahitaji Tanzania ambalo kifupi chake ni SKWT. Shirika la SKWT ni shirika ambalo linatoa msaada wa kisaikolojia yafuatayo. Linatoa msaada wa kisaikolojia kwa makundi ya hawa wahanga wa ukatili wa kijinsia, lakini pia linatoa ushauri wa kisaikolojia kwa makundi maalum. Na tukiongelea makundi maalum tunamaanisha kwamba watu ambao kwa mfano walemavu au waathirika wa virusi vya ukimwi na watu wenye magonjwa sugu na wengine pia. Lakini pia linatoa ushauri wa kisaikolojia kwa vijana, kina mama na watoto, ninamaanisha kwamba watoto wa kike ambao tunapinga mimba za utotoni, maanisha watoto waliotelekezwa au watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo hao ndio tunaowasaidia kwa msaada wa kisaikolojia. Ijapokuwa tunazama zaidi hata kwa wahanga wa changamoto ya afya ya akili, pia na wenyewe tunatoa ushauri au msaada wa kisaikolojia. Hususan kwa sasa tuna mradi wa tatizo la afya ya akili kwa hapa Kibondo, wilayani Kibondo, mkoani Kigoma, tunaendelea nao. Kwa hiyo tunajikita kutoa msaada wa kisaikolojia. Lakini hatuishii tu kutoa msaada wa kisaikolojia, bado tunawalinki ya watu ambao tunakuwa tumeshawapa msaada, tunawalinki na sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikatoa msaada zaidi. Kwa mfano, tukikutana na mtu ambaye amefanyiwa ukatili, mfano labda amebakwa, huyu mtu tunamlinki moja kwa moja nani dawati la jinsia, lakini pia tunamlinki moja kwa moja hospitali, ikiwezekana kumpeleka kabisa kwenda kupata vipimo na hata ikiwezekana matibabu. Tunawalinki na mashirika mbalimbali. Kwa mfano, tunapokutana na mlemavu tukishampa ushauri wa kisaikolojia, tunamlinki na mashirika mbalimbali ambayo yanatoa miguu bandia au viungo bandia. Kwa hiyo tunakuwa tumemsaidia kumuunganisha na yale mashirika, kana kwamba ingekuwa yeye kama yeye asingeweza kukutana na yale mashirika. Lakini pia kwa mfano wasichana ambao wamebeba mimba za utotoni, tunawaunganisha na vyuo mbalimbali vya serikali ambavyo unakuta vinatolewa vyuo vya ufundi. Kwa hiyo tunaunganisha moja kwa moja, tunahakikisha wanaanza masomo na wanaendelea na masomo, kiasi kwamba wasingekutana na shirika letu wasingeweza kukutana na hivyo vyuo. Kwa mwisho wa siku wangebaki tu mtaani na kubaki na kuhangaika na maisha, na maisha kama tunavyojua maisha ni magumu sana unapokuwa hauna kazi. Kwa hiyo shirika la SKWT ndo kazi ambazo linafanya. Shirika letu mpaka sasa tunashukuru Mungu, toka lianzishwe, shirika limeanzishwa mwaka 2023, tumepata cheti tarehe 2 mwezi wa 3 2023, na mpaka sasa bado hatujafikisha mwaka, lakini tunajivunia kwa sababu tumeshafanya kazi kubwa. Shirika hili limeanzishwa Shinyanga na makao makuu yake yako Shinyanga na tawi lake lipo Kibondo Kigoma. Kwa hiyo tunajivunia kwa kuwa tumeshaweza kuwaliki watu mbalimbali, lakini tumeshaweza kufanya kazi vijijini pia kuona kwamba ni jinsi gani ukubwa wa hili tatizo kwenye upande wa vijijini. Kiukweli vijijini hili tatizo ni kubwa sana, kwa sababu imani bado wanaamini kabisa mtu ukiwa na tatizo la afya ya akili basi unakuwa umerogwa. Na ukiangalia matatizo ya afya ya akili mengine yanawapata wakiwa watu wazima, hususan matatizo ya afya ya akili yanayotokana na kisaikolojia, kwamba mtu amekutana na changamoto, ameshindwa jinsi ya kuisolve ile changamoto, amejikuta amepata tatizo la afya ya akili. Kwa anapojikuta amepata tatizo la afya ya akili, moja kwa moja ile jamii inaamini kwamba amerogwa, kwamba ingekuwa hajarogwa basi ile tatizo ingeweza kulipata utotoni au huenda ingezaliwa nalo kabisa. Toa elimu vijijini. Mpaka saa hizi tunashukuru Mungu, tuna wateja wengi ambao tumesha walinki hospitali ya wilaya ya Kibondo na wanaendelea na matibabu, na tunashukuru Mungu pia. Habari njema ni kwamba wameshatoka kwenye ile hali ya kwanza, wako kwenye hali nzuri mpaka saa hizi. Kuna wengine wameshaanza kuweza kutambua familia zao, kuna wengine wameshaanza kufanya kazi, shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato, lakini wengine pia wameweza Kurudisha ile thamani ambayo walikuwa wameshaipoteza. Lakini jamii pia imeweza kujifunza kwamba kumbe mtu akipata tatizo la afya ya akili ukubwani sio kwamba amerogwa, ila inakuwa ni changamoto tu, lakini pia ili tatizo kama wakienda hospitali linapona. Kwa mpaka sasa tumeweza kupata wagonjwa wengi na ambao mpaka sasa ambao wameshapata matibabu na wanaendelea vizuri ni zaidi ya 30, lakini pia kuna hawa ambao wanatumia madawa ya kulevya na wenyewe pia tunao vijana, tumeshawakomboa vijana pia mpaka sasa ambao wamesharejea majumbani, wengine walikuwa wako mtaani, wengine walikuwa wameshaenda kujiunga kabisa kwenye makundi mabaya na kubaki huko huko hawarudi nyumbani tena, lakini tumeweza kuwarejesha kwa kutumia hizo dawa, wameweza kutumia dawa na sasa wamesharejea majumbani kwao. Kwa tunashukuru shirika kama shirika tumeweza kuunga mkono serikali, tumeweza kukwamua watu kutoka kwenye imani ya kuamini kwamba ni nguvu za kishirikina, lakini pia tumeweza kuwatoa katika ile hali ya kutembea mtaani na kukosa ajira na kukosa pia upendo kutoka kwa jamii au ndugu waliokuwa wanakaa nao. Shirika letu linafanya kazi na wadau mbalimbali ikishirikiana na serikali. Kwa mfano hata jana tu tarehe 7 tulikuwa shule ya Nabuima Kibondo, tulikuwa tunatoa elimu ya katika hii wiki ya kupinga ukatili, siku 16 za kupinga ukatili. Tulikuwa pale pale, tulikuwa tuko na mashirika mbalimbali ambayo tulikuwa tumeungana nao. Tulikuwa na halmashauri ya wilaya Kibondo yenyewe, lakini pia tulikuwa na IRC, tulikuwa na ni shirika hili shirika la IRC, lakini pia tulikuwa na shirika la Kivulini, tulikuwa na Simba Ujata, tulikuwa na chuo cha Seti. Yako tuko vizuri, kwa tunashirikiana nao vizuri. Lakini nje hapo tarehe 30 pia tulikuwa shule moja huku Kumwasha shule ya msingi, pia tulikuwa pale, tulikuwa tunatoa elimu. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri. Lakini pia ukirudi nyuma kidogo pia tarehe 16 mwezi wa 6 pia tulikuwa tuna siku ya mtoto wa Afrika, tulishirikiana na mashirika mengi, tulishirikiana na Plani, tulishirikiana na Right to Play, tulishirikiana na mashirika mengi kabisa ambayo tulifanya vizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa kushirikiana na mashirika na wadau mbalimbali, nashukuru Mungu wanatuunga mkono na sisi tunawaunga mkono, tunashirikiana vizuri. Lakini pia habari njema ni kwamba nje ya kutoa elimu kwa kupitia redio, lakini shirika hili limekuja na mkakati kabambe kabisa wa kusaidia jamii kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuna programu ambayo tumeianzisha mpaka sasa ya kutoa elimu ambayo tutaanza elimu ya chini kabisa, tutaanza katika ngazi ya chini kabisa kwamba mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni anawezaje kuwa na muunganiko wa tatizo la afya ya akili atakapozaliwa. Kwa hiyo mama mjamzito anaweza akafanyaje ili huyu mtoto asiweze kuzaliwa na changamoto yote. Lakini tutatoka kwa mtoto tutaenda hadi kwa kijana, tutatoka kwa kijana tutaenda hadi kwa mtu mzima. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, kaa tayari kupokea elimu ambayo imekamilika. Tuna madaktari wa kutosha, tuna wanasaikolojia wa kutosha ambao watakupa kitu ambacho unastahili. Kwa hiyo kuanzia leo, kuanzia video hii, tegemea kupokea video zingine ambazo zitakujenga zaidi, zitakupanua zaidi, zitakupa uelewa mkubwa zaidi na utanufaika zaidi kupitia SKWT. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Desa Richard Daniel, natokea Kifura, wilaya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Nilikuwa na tatizo la afya ya akili, lakini kwa sasa hivi niko vizuri baada ya kunileta kwenye hili shirika.
Hizo dawa ulizipata wapi? Kuna madaktari labda walikupima au kuna sehemu walikupeleka ukapata dawa au ilikuwaje?
Walinipa ushauri wakasema kwamba nikitumia hizo dawa nitakuwa vizuri.
Aha. Hizo dawa hawa ndio waliokupa au kuna sehemu walikuelekeza ukachukua?
Kuna sehemu walinielekeza nikachukua.
Wapi?
Hospitalini Kabwigwa.
Aha. Sasa hivi unaendelea?
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Aha. Sasa ulikuwa una lipi la kuambia watu wengine wenye matatizo kama ya kwako?
Watu wengine wenye matatizo kama ya kwangu, nilikuwa na washauri kwamba wakiona ndugu yao au mtu yeyote ana tatizo la afya la akili, na yeye wamlete hapa kwenye hili shirika la hapa Kibondo wilayani, ili aweze kupona, maana wasiseme kwamba amerogwa, anaweza akapona kabisa.